Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'il mursalin nabina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad, ikiwa tuendelea na darsa yetu ya kitabu AL-WAABIL A'SWAYYIB, na jana tulikuwa katika faslu katika hadithi ya Al-Harith Al-Ash'ari katika jumla ya tatu au amri ya tatu ambayo alisema alayhi salatu wassalam, wa amarakum bisiyam, kwamba na kuamrisheni ninyi kufunga. Kisha pia kadhalika tukasoma maneno ya al-Imam Ibn Qayyim Jawziyya rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea saumu ambao ni ya kweli na saumu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka, ambao ni saumu ambayo mwanadamu amezuia viungo vyake na madhambi, na pia kadhalika ulimi wake kutokamana kusema uongo, walisanu anil kadhib walfuhsh wa qawlu zur, akazuia ulimi wake kusema uongo na fuhsh wa qawlu az-zur, na kuzungumza maneno ya haram kama vile kuteta, kusema watu na mengineyo. Na pia kadhalika tukasimamia katika maneno aliposema hadha huwa saumu al-mashru', kwamba hii ndio funga ya sheria, ya kisheria. Ni Muislamu akifunga funga ambayo atazuia viungo vyake anil atham, na madhambi, pia kadhalika akazuia ulimi wake kutokusema uongo na kuzungumza maneno ya haram, qaulu zur, kuteta watu, kutukana, na pia kadhalika akazuia tumbo lake ani taami washarab, na chakula na kinywaji. Ikiwa fa in takallama lam yatakallam bima yajrahu sawma, ikiwa atazungumza hatuzungumza lile ambalo litaiharibu na kuifisidi funga yake, azungumzi hilo. Na ikiwa atafanya kitendo chochote, atofanya kitendo ambacho yufsidu saumahu, ambao kitaharibu funga yake, bali yeye maneno yake atayatoa yote nafi'an saliha, aliyakuwa ni watu wanapata manufaa, na pia kadhalika yeye, na pia vile vile ni maneno mazuri. Kisha akamalizia maneno akasema, hadha huwa saumu almashru, funga hii katika haya maelezo kuanzia hapo, wasaimu walladhi samat jawarihuhu anil atham ila wa amina fiha min az-zuri walkadhib walfujuri wadhulm. Kasema hii kiujumla wake kwa hayo maelezo, huwa as-saumu almashru', hiyo ndio funga ya kisheria. Kwa Muislamu akifunga funga ambayo akuzuia viungo vyake na madhambi, na pia kadhalika ulimi wake kutokusema uongo, anafunga lakini akawa anaongopa na kuzungumza maneno ya haram kama vile kusema watu na kushutumu watu na kutukana watu, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa hana haja na kule kuacha kwake chakula na pia kadhalika kinywaji chake. Kwa haya maelezo, hiyo ndio funga ya kisheria. La mujarrada al-imsak an at-ta'ami wash-sharab, sio funga tu ya kujizuia kula chakula na kinywaji, sio funga hiyo tu, kama ambavyo wanafunga wengi katika Waislamu. Kuta Muislamu anafunga kujizuia kula na kunywa, lakini yaswali au pia kadhalika katika siku yake kubwa huwa anafanya mambo ya laghu, mambo ya upumbao kama vile kucheza karata. Kuanzia asubuhi acheza karata, cheza drafti, funga yake ndio iko hivyo. Kutoka hapo atalala, ataamka. Sasa hiyo sio funga ya kisheria. Lakini haya maelezo aliyotaja al-Imam Ibn al-Qayyim Rahimahullahu ta'ala, hiyo ndio funga ya kisheria na ndio funga ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Kisha baada ya hapo akaweka hadithi ambayo ameitoa al-Imam al-Bukhari na pia kadhalika al-Imam Tirmidhi na wengineo katika aima, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu marfu'a, kwa maana sema fa fil hadithi sahih, katika hadithi sahih ambayo ni thabit anhu alayhi salatu wassalam, anasema man lam yada, yoyote ambaye hatoacha, man lam yada, yote ambaye hatoacha qaula zur, maneno ya haram. Hii qaula zur inaingia kwa ni maneno ya haram kama vile annamima, kufitinisha watu, na pia kadhalika walghiba, kusema watu, na pia kadhalika wasabu washatmu, kutukana, na pia kadhalika kushutumu. Hii ni katika qaulu zur, qaulu zur. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akitaja zile awsaf ibadir rahman, akitaja sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Furqan, akasema katika miongoni mwa sifa zao kuwajua waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina la yashhaduna zur, ni wale ambao hawashuhudulii zur. Kwa Mtume anasema man lam yad'a qawla zur, yoyote ambaye hatoacha maneno ya haramu, wal amala bih, na pia kadhalika kufanya mambo ya upumbao, waljahl, na pia vile vile akuacha ule asafah, ule upumbao, falaisa lillahi hajatun, basi Allah subhanahu wa ta'ala ana haja an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kwa kule yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake, kwa kule yeye kwa kuacha kwake kula na kunywa katika mwezi wa Ramadhani, ikawa yeye anazungumza kaulu zur, na pia kadhalika wal amala bihi, anafanya maneno, anafanya matendo ya kijinga, matendo ambayo ni matendo mabaya, waljahl, na pia vile vile akawa na ile safa na ule upumbao. Ikiwa haya yote katika funga yake hatoyaacha, falaisa lillahi hajatun, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja an yadaa ta'amahu wa sharabah, kwa kule kuacha kwake chakula chake na kinywaji chake. Bimaana funga hii Allah subhanahu wa ta'ala haihitaji funga hii, ni kwamba ni bora yangebakia akala na akanywa, kama akiwa anaendelea na kuleta kaulu zur wal amala bihi wal jahl. Na pia kadhalika akaweka hadithi ambayo ametoa al-Imam Ibn Majah, na pia kadhalika al-Imam Darimi, na pia vile vile akaitoa hadithi hii al-Imam Ahmad na wengineo wa ghairuhu min hadithi Abi Huraira aidan radhiyallahu anhu. Hadithi ya Abi Huraira akasema, wa fil hadith, na katika hadithi Mtume anasema rubba saimin, huenda yule mwenye kufunga, huenda mfungaji, hadhuhu min siyamihi, yani ile fungu lake, nasibu yake, fungu yake katika funga yake, aljuu wal atash, yani bimaana atakachokipata katika funga yake atapata njaa na kiu, bimaana atambulia kwa yeye kushinda na njaa, na pia kadhalika kwa kule kushinda na kiu, ndivyo ambavyo hivi ataviambulia, atavipata. Rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash, kwamba huenda yule mfungaji hadhuhu min siyamihi, ile nasibu, ile thawabu au fungu atakalolipata katika funga yake, aljuu wal atash, atapata njaa na pia kadhalika atapata kiu, ikiwa atuacha qaulu zur wal amala bihi wal jahl. Kisha akaendelea al-Imam Ibn Qayyim akasema, fasawmu huwa, na saum nayo hiyo saum, saumul jawarihi anil atham, funga ya kweli, funga ya haki, saumul jawarihi anil atham, Saumul jawarih anil athami ni kuvizuia viungo, anil atham, kutokamana na madhambi. Funga ya kweli ni kule saumul jawarih, ni Muislam kuzuia viungo vyake anil atham, kuviepusha na madhambi. Na pia kadhalika funga ya haki, wa saumul batni ani sharabi wat-ta'ami, na kuzuia tumbo ani sharabi wat-ta'am, kuzuia tumbo kutokamana na kinywaji na chakula. Ikiwa mtu amefunga, kwanza ajizuie viungo vyake kuepukana na madhambi, na pia kadhalika azuie tumbo lake ani sharabi wat-ta'am, kuzuia tumbo lake ani sharabi wat-ta'am, kutokamana na kunywa na kula. Bi maana akifunga asifunge akala, atakuwa hajafunga. Ikiwa anafunga alafu anakula, atakuwa hajafunga. Au akifunga pia kadhalika akanywa, atakuwa hajafunga. Kakaa yeye mbele za watu ajionyesha amefunga, lakini akiwa yuko mwenyewe kule anakula, ila mbele za watu atajionyesha kana kwamba saumu imembana. Sasa huyu ya kufunga funga ya haki. Akaendelea akasema, fakama anna at-ta'ama wash-sharab, kama ambavyo chakula na kinywaji, yaqta'uhu wa yufsiduhu, ikiwa mwanadamu Muislam ikiwa atafunga kisha akala na akanywa, fakama anna at-ta'ama, na kwamba kama ambavyo chakula washarab na kinywaji, yaqta'uhu wa yufsiduhu, huwa inaimaliza hii saumu na inaiharibu. Bi maana mtu akiwa kafunga akala au akanywa, funga yake haipo, hana funga. Akiwa amekula kwa maksud, hakusahau, kakusudia akala kwa maksud, funga yake haipo. Fakama anna at-ta'ama wash-sharaba, kama ambavyo kula na kunywa, yaqta'uhu wa yufsiduhu, huwa inaimaliza saumu na pia kadhalika wa yufsiduhu, na inaiharibu funga. Fakadhalika al-atham, na pia ni hivyo hivyo pia vile vile al-atham, yale madhambi. Ikiwa mtu kafunga anafanya madhambi, pia kadhalika hayo madhambi taqta'u thawabahu wa tufsidu thamaratahu, huwa madhambi yanazimaliza zile thawabu zake, na pia kadhalika wa tufsidu thamaratahu, na inaharibu yale matunda, ile faida ya funga. Fatusayiruhu bimanzilati man lam yasum, basi atakuwa yeye ikiwa amefunga na akala na akanywa, au kafunga kafanya madhambi, fatusayiruhu, itampelekea yeye bimanzilati man lam yasum, kama vile mfano au ile manzila au sehemu ya yule ambaye hakufunga. Yule ambaye amekaa hakufunga, ya kufunga kabisa, na huyu kafunga akawa anakula, au amefunga akawa anafanya madhambi, hakuacha kaulu zur wal amala bihi wal jahl, akaendelea na haya, fatusayiruhu bimanzilati man lam yasum, basi hii itampelekea yeye katika manzila, katika ile daraja au ile sehemu man lam yasum, ya yule ambaye hakufunga. Bimaana maneno haya maana yake yeye na yule ambaye hakufunga watakuwa ni sawa sawa, wote hawakufunga hao. Kwa lugha ya kileo hesabia kwamba hao wote hawakufunga. Kisha akaendelea al-Imam akasema, waqad ikhtulifa fi wujudi hadhihi ar-raiha min as-saimi, na pia kadhalika pamekhtilafiana, kuna ikhtilaf baina ahli al-ilmi fi wujudi hadhihi ar-raiha, kwa kule kupatikana kwa hii harufu min as-saim, harufu ya huyu mfungaji. Hal hiya fi dunya au fi al-akhirah, je, hiyo harufu yake inapendeza kwa Allah zaidi katika hii dunia akiwa yupo duniani amefunga, au fil akhirah, au harufu hii itapendeza zaidi akhirah? Ala qaulaini, juu ya kauli mbili. Tulisoma katika mwanzo Mtume aliposema alayhi salatu wassalam, wa amarakum bisiyami fa inna mathala dhalika mathalu rajulin fi isabatin ma'ahu surratun fiha misk fakulluhum yu'jabu au yu'jibuhu rihuhu wa inna riha as-sa'im hi, na ya kwamba na hakika riha as-sa'im Ile harufu ya yule mfungaji atyab, inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allahi min rihi almiski, inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min rihi almiski, kuliko ile harufu ya miski, harufu ya bakhuri, harufu ya perfume. Hii harufu ya huyu mfungaji atyab inda Allah, inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min rihi almiski, kuliko ile harufu ya miski. Sasa hii harufu hii, kupatikana kwa hii harufu, je, harufu hii fi dunia au fi akhirah? Kwa inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa kafunga hapa duniani, ile harufu inampendeza Allah subhanahu wa ta'ala, au fi akhirah, au kule akhirah yaumul qiyama. Ala qawlaini, ikhtilafiana wanachuoni katika kauli mbili. Swala hili katika mambo ya dini, swala la ikhtilafu lipo. Unaposoma vitabu kutubu alfiqhi utakuta kuna ikhtilafu, kama ambavyo walivyoikhtilafiana alfuqaha rahimahumullahu ta'ala katika ile masala ambayo ni masala kubwa ya kwamba ikiwa Muislamu amemwacha mke wake talaka tatu kwa mara moja, yani mtu kapatwa na jazba, mke wake kamfanyia aliyomfanyia, akampa talaka tatu kwa mara moja, kwamba bwana nimekuacha, anti mutallaqa bithalathi, anti mutallaqa bithalathi, kwamba wewe ni mwenye, nimekuacha, mwenye kuachwa talaka tatu. Je, hizi talaka tatu zinatuka talaka tatu? Katika kipindi cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na pia kadhalika katika ukhalifa wa Abu Bakri radhiallahu anhu, na pia kadhalika katika miaka miwili ya Umar al-Faruq radhiallahu anhu, ilikuwa ukisema kumwambia mkeo kwamba wewe ni anti mutallaqa bi thalathi, kwamba wewe nimekuacha talaka tatu, ilikuwa inahesabika ni moja. Kipindi cha Mtume alayhi salatu wassalam na katika ukhalifa Abu Bakri na miaka miwili ya Umar. Umar radhiallahu anhu, baada ya kuona watu kufanya istijal, kuharakia, akapitisha kwamba talaka tatu ni tatu, ikaenda hivyo. Kwa hii masala wakaikhtilafiana wanawachuoni. Kuna ambao wakasema kwamba ikiwa mtu atamwambia mkeo kwamba wewe nimekuacha talaka tatu ni tatu, anakuwa ni bain, bimaana hatoruhusiwa kumuoa, ni haramu ikiwa itaisha ile eda, hata tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na mwanaume mwingine. Hapo ni kauli ya jumhur na pia jam'i min as-sahaba, kundi la maswahaba wameona hivyo, na pia kadhalika wako ambao wakasema ni moja, ambao kauli hii imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba yeye anaona talaka tatu ni moja, na pia kadhalika ambaye kainusuru kauli hii, na pia jam'u katika tabi'in na as-sahaba pia kadhalika, na pia ambaye kainusuru katika kauli hii ni al-Imam Ibn Baz, Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz samahatu mufti rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Yeye akasema kwamba hii ikiwa ni tatu, kamwacha mke wake talaka tatu ni moja. Kwa hii ni khilafu ambao wanataja fuqaha, ni katika khilafu kubwa katika fiqhi, khilafu kubwa ni hii. Na kadhalika khilafu ya mtu kumwacha mke wake akiwa katika hedhi, je, inahesabika ni talaka? Pia hii ni khilafu, lakini hii ni kubwa ya talaka tatu. Pia kadhalika khilafu hii. Kwa hapo wakhtilafiana katika mambo ya furuu, katika mambo ya fiqhi, katika dini, furuu din, si katika mambo ya usul, katika mambo ya tauhid na aqida, hiyo khilafu haipo. Khilafu katika aqida, na ndio maana as-sahaba wote akida yao ilikuwa ni moja. Pia kadhalika al-anbiya, kwa manabii wote akida yao ni moja, manabii wote itikadi yao ni moja, isipokuwa katika furuu. Katika furuu kuna tafsiri. Kwa hii katika hii harufu, je, alhiya fi dunya au fi al-akhirah? Je, ni hapa duniani inapendeza au akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama? Waqad waqa baina ash-shaykhaini, na kwa hakika imetokea baina mashekhe wawili alfadilaini, mashekhe wawili wa bora, ambaye wa kwanza ni Abi Muhammad Abdussalam, anaitwa Abi Muhammad Abdussalam, na pia wa pili wa Abi Amru ibn Salah, Abi Amru ibn Salah. Fi dhalika tanazu, katika hii harufu, hal hiya fi dunya au fi al-akhirah, katika hii harufu fi dhalika tanazu, katika hii harufu kuka kuna tanazu baina yao. Mmoja akasema kwamba harufu hii ni akhira peke yake, Anasema famala Abu Muhammad, akaegemea Abi Muhammad ila anna tilka, ya kwamba hiyo harufu fil akhirah khassa, kwamba harufu hiyo ni akhira, siku ya Kiyama. Baada ya kutaja kumili katika hii kauli, wasannafa fihi musannafa, na akaandika katika hii ya kwamba hii harufu ni akhira peke yake. Wasannafa fihi, akaandika katika hili musannafa, akaandika kitabu akasema kwamba hii kaweka hujja adilla, akaweka hujja kwamba harufu hii fil akhira, napendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala akhira. Na hawa ni katika aima wakubwa kama ambavyo al-Imam Abi Amru ibn Salah rahimahullahu ta'ala. Al-Imam ibn Salah yeye ni muhaddith, ni imam ambaye jina lake anaitwa Uthman ibn Abdurrahman ibn Uthman ibn Musa ibn Salah rahimahullahu ta'ala ash-Shafi'i, ambaye ana vitabu ameandika, vitabu vikubwa ameandika katika kitabu ambacho ni marejeo katika fani ya hadithi, ni Maarifatu Anwa'i Ulumi al-Hadith, ambao maarufu kinaitwa Muqaddimat ibn Salah. Pia kadhalika akaandika kitabu kinaitwa Adabul Mufti wal Mustafti, Adabu al-Mufti wal Mustafti, kwamba adabu ambazo anatakiwa awe nazo al-mufti, yule mufti ambaye anatoa fatawa. Mufti kazi yake ni kutoa fatawa, ndio kazi ya mufti. Adabul Mufti, akaandika kitabu akaweka adabu za mufti, na pia kadhalika wal mustafti, na pia adabu za yule ambaye anataka fatwa. Iko adabu, ziko adabu. Kiwa mtu anauliza fatawa, ziko adabu katika vitabu ameandika huyu al-Imam Uthman ibn Abdurrahman ibn Uthman ibn Musa al-Maruf bin Salah rahimahullahu ta'ala. Kwa hii katika kauli hii wakiikhtilafiana, famala Abu Muhammad ila anna tilka fil akhirah khassa, ya kwamba hiyo harufu ni akhira, pendeza zaidi kwa Allah siku ya Kiyama. Baada ya kutaja kauli hii, wasannafa fihi musannafa, na akaandika kwa kuitolea hujja kauli hii, akaandika kitabu. Wamala ash-Sheikh, pia vile vile akamili Sheikh Abu Amri ibn Salah, Abi Amri ibn Salah, ila anna dhalika fi dunya wal akhirah, ya kwamba hii aliposema alayhi salatu wassalam, wa inna riha as-saimi, na kwamba ile harufu ya yule mfungaji atyabu inda Allahi min rihi almiski, kwamba inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski, harufu ya bakhur. Anasema wamala ash-Sheikh Abu Amri ila anna dhalika fi dunya wal akhirah, na kwamba hii harufu akamili ya kwamba fi dunya wal akhirah ni hapa duniani na akhirah, kwamba hapa yampendeza Allah subhanahu wa ta'ala na pia akhirah yampendeza Allah jalla wa ala. Wasannafa fihi musannafa, pia na yeye kadhalika akaandika kitabu, katika kitabu raddan fi, ambaye akarad katika hicho kitabu ala Abi Muhammad, akimfanyia raddi Abi Muhammad ya kwamba kusema kwamba hii harufu ni akhira peke yake, akaifanyia raddi rahimahumullahu ta'ala rahmatan wasi'a, akafanyia raddi. Na hii swala la raddi Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani pia akafanya raddi, akafanyia raddi wale almushrikun, na pia Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wasalam kafanya raddi, Mtume alifanya raddi. Asa wasannafa fihi musannafa, akaandika kitabu radda fihi, ambaye akafanya radd ala Abi Muhammad, kumfanyia radi huyu Abi Muhammad ambaye yeye kaona kwamba hii harufu ila anna tilka fil akhirah khassa, kwamba harufu hii ipo akhira peke yake inapendeza Allah siku ya Kiyama, lakini si duniani. Wasalaka Abu Amri, na akapita Abu Amri ibn Salah fi dhalika, katika hii ya kwamba hii harufu inapendeza zaidi kwa Allah duniani na akhira, akapita mapito haya maslak Abi Hatim ibn Hibban, akapita ambao ni mapito ya huyu mmoja katika aima pia vile vile Abi Hatim ibn Hibban, ambaye ni imamu mkubwa ambaye alikuwa ni faqih na pia kadhalika alikuwa ni muhaddith rahimahullahu ta'ala, ambaye jina lake anaitwa Muhammad ibn Hibbani At-Tamimi Al-Busti rahimahullahu ta'ala, ambaye ni katika aima wakubwa Na pia kadhalika na kitabu chake kinaitwa As-Sahih, Sahih ibn Hibban, na pia kadhalika na kitabu amekiandika kinaitwa Athiqatu, akitaja zile hali za wale wapokezi wa hadithi rahimahullahu ta'ala. Anasema wasalaka Abu Amr, na akapita Abu Amr huyu ibn Salah ambaye kauli yake anaona kwamba ile harufu inampendeza Allah duniani na akhira, akapita mapito hayo, fi dhalika, katika hayo mapito, maslak Abi Hatim, ambayo ndio mapito ya Abi Hatim Muhammad ibn Hibban al-Busti, mapito yake. Fa innahu fi sahihi, kwani hakika huyu Abi Hatim ibn Hibban katika kitabu chake Sahih Ibn Hibban, bawaba alayhi kadhalika, katika kitabu chake ameweka mlango kuhusiana na hili. Faqala, akasema hivi: dhikru lbayan, kutaja ubainifu, bi anna khalufa fami saim, ya kwamba ile harufu ya kinywa cha mfungaji atyabu inda Allah, napendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min rihi almiski, min rihi almiski, kuliko ile harufu ya miski. Thumma saqa hadithu al-A'mash, kisha baada ya kuweka kichwa cha habari hiki akaweka hadithi ya A'mash, hadithi ambayo kutoka kwa A'mash an Abi Salih, kutoka kwa Abi Salih an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wasalaka Abu Amr, na akapita Abu Amr ibn Salah kwa ile kauli yake kwamba hii harufu ni duniani na akhira, maslak Abi Hatim ibn Hibban, akapita mapito ya Abi Hatim ibn Hibban. Fa innahu fi sahihi, kwani Abu Hatim katika sahihi yake kitabu chake as-sahih, bawaba alayhi kadhalika, pia yeye ameweka mlango katika hili kwamba hii harufu ni fi dunya wal akhirah. Akasema faqal dhikru albayan, kutaja ubainifu, bi anna khalufa fami saim, kwamba ile harufu ya kinywa cha mfungaji atyabu inda Allah min rihi almiski, napendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ile harufu ya miski. Thumma saqa hadith al-A'mash, kisha akaweka hadithi ya A'mash an Abi Salih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ni Nabii sallallahu alayhi wasallam. Taishi hapa kwa leo, tutaendelea inshallah katika hii khilafu ambayo al-Imam ameitanua zaidi, ambapo kuna faida nyingi. Tutaishia hapa katika kutokuisoma hadithi hii ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Hadha wallahu a'lam. Wa subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayka. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.